Ya ligi
Wamechagua Zanzibar, lakini wanatafuta kivuli cha kwenda kujificha kwa mashabiki wao kwamba wamepoteza mechi kwa sababu ya ugumu wa ratiba. Hakuna timu ambayo ratiba yake ni rahisi. Simba katoka Mbeya kaenda wapi? Katoka Mbeya tena kacheza saa 8. Na katika watu ambao walikuwa wanasema timu yetu imecheza saa 8 kama timu ya kitoto, si wao ndio walikuwa wanatucheka sisi timu yetu imecheza saa 8. Tumecheza Mbeya kwenye jua kali saa 8. Saa 10 mechi imeisha, timu imerudi Dar es Salaam. Siku ya pili timu imeondoka imeenda Arusha. Imemaliza Arusha timu kesho kutwa za Morogoro. Morogoro timu haiendi na ndege. Wao wametoka Mwanza na ndege wamefika hapa. Wamefika hapa wanachukua boti wanaenda Zanzibar. Simba wanaenda Morogoro na basi. Asilalamike kitoto, atafute neno la kuambia mashabiki ambao walikuwa anawaongopea. Leo uongo umeshafika mwisho. Awaambie ukweli kwamba sasa hivi sisi tuko unga.
Kwamba Young Africans imedrop.
Kwa nini uongope? Kwa sababu uongo, wanaongea uongo. Ratiba hiyo timu zote zinacheza. Kwani Azam kazapi? Azam katoka Mwanza naye aenda Zanzibar. Kalalamika. Acheze mpira. Sasa hivi magumashi watu washa bloku. TAKUKURU hatua hizi. TFF na bodi ya ligi na watu wote waangalie mechi zote kwa jicho la 4, maana so la 3. Waongeze mengine mawili.
Kwa nini?
Kwa sababu hizi mechi watu wanakuja kwenye matiktaka. Watu wanafanya mipango matiktaka. Sasa mechi za matiktaka sasa hivi hamna, watu wako 9 nusu uwanja. Alafu utake kutana na Libasa Gena Innocent Yaula, we utakufa bila hata kupewa sumu.
Ni zaidi Yanga wamedrop.
Yaani wewe wale angalia jana wale jana wale 9 nusu uwanja. Alafu umkute pale Neo Maema Mwamba katulia katikati, kuna Alassane Maode Kante, kuna Libasa Gay, alafu winga kuna Limpanzo kafunga. We msiba huo wewe, kwani wale wenyewe hawana akili?
Simba imejipata.
Na wale wangechezea mkono tena. Hapo si mkono wetu hawapatagi goli. Mkono bila. Ila bado tunahitaji dabi na wao nyingine.
Hiyo itakuwa msimu unaofuata.
Si tuko kwenye football. Machawa na makunguni wao wote waliokuwa wanawatumia mule ndani ya Simba tumesafisha. Leo tuko katika football, timu inacheza. Kila mtu anahitaji Simba aicheze, aone magoli ya ajabu, aone burudani ya soka, asione vibweka vibweka. Wewe angalia mwamuzi jana. Wamshukuru mwamuzi. Mwamuzi kawalegeza viungo wa Azam kwa kadi za njano mfululizo hapa, kawalegeza yule Imidimau na nani zaidi ya haya zaidi, kawalegeza wale ili mradi wasicheze kwa kutumia nguvu ili timu iende kupata nguvu.
Na wakawa na red card.
Na bado red card kwa wameenda kupewa. Red card aliyopewa Diaby. Haya, na lile kosa alofanya Baka. Wamebebwa sana sana mpaka wamepakatwa, mpaka wamekumbatiwa, mpaka wameenda kufungiwa na nepe, lakini wapi?
Kwa ile kauli ya kusema Yanga kajivunja, hiyo tuivunje kabisa.
Yanga timu yao iko unga, wamechoka, wachezaji hawatamaniki. Alafu Elis kasajili wachezaji maboksi. Kwa nini wanaogopa kumwambia? Ujue dada, nikwambia kitu, hamna kitu kizuri kama ukweli kumwambia mtu ambaye anayekuongoza ajue makosa yake. Elis kawachomesha Yanga. Mwisho wa siku leo anaenda kuongopea. Sawa? Elis wachezaji waliowasajili wale na ndio wanomfelisha leo. Simba wameenda kuingia dirisha dogo, wamesajili wachezaji bora kama wachezaji 7 hivi wa maana, na wote wameingia kwenye kikosi. Sawa. Lakini sasa leo Elis leo wachezaji alowachukua Magalasa na ndio sasa hivi wanaenda kufikisha hii hatua. Haya, huyo nani yule Buba Jabeswi, mchezaji kasajiliwa dirisha dogo, anafanya kazi gani? Hawa kina Damalo tu, wakina Depo wanafanya kazi gani?
Pengine na mwalimu ameshindwa kuwatumia wachezaji waliopo kumpa impact.
Dada, nikwambie kitu. Mpira mchezo mmoja wa wazi sana. Yanga wana magumashi mengi kuliko hata kwenye football. Hauwezi kufukuza mwalimu ukafanikiwa katika mipango yako. Mwalimu walioanza naye na mwalimu walosajili naye na mwalimu walioanza naye ligi na yani wamekuwa na vitu, wana vitu vya ovyo kwa sababu walikuwa na mipango nje ya uwanja. Sasa hivi hatua hizi kila mtu anaangalia timu yake isishuke daraja, anaangalia Big Four, mtu anaangalia kila kitu. Sasa hivi mipango watu wameweka pembeni. Mechi ya Fountain watu mpaka wamezunguka mlango wa nyuma dakika za mwisho, wale watoto ndio wanaenda kutoa magoli mawili. Lakini kipindi cha kwanza ngoma ulimi huu. Diarra humu nitolee humu twende humu. Hali mbaya. Fountain. Na hapa sasa hivi mimi ninavyokuambia mechi hizi za mwisho TAKUKURU kuweni Bennett na hizi timu.
Hizi mechi hizi, sababu kuna mipango ipo. Inaonekana wanafanya mipango ya kuachiana mwali na nani, yani kwamba kule Mwanza kaachiwa yule mwingine, kule Zanzibar anaachiwa yule. Hii tunaenda kufunga mitambo ya kuangalia kila toka watu wanapokanyaga mpaka mpira unapoisha.
Lakini zitacheza siku moja Shabani.
Ndio vizuri. Mwamuzi yule wa jana yule mwamuzi hastahili kuchezesha ligi. Wa ovyo kabisa.
Kwani
Wa ovyo kwa sababu kafanya vitu vya ajabu jana mwamuzi. Jana kafanya vitu vya ovyo yule refa jana. Kawabeba sana wa jamaa. Wewe anakwenda kufunga Baka kamkumbatia, hamna kadi, hamna lafu. Nini sasa nini wanafanya? Kama kuna maagizo yalitokea, mtu siku ya kufa Mungu akipanga binadamu huwezi kuzuia. Wamekufa, ila sisi tuwaambie tumesikitika. Sababu sisi tulitarajia tucheze dabi na wao. Ila sisi tumepata masikitiko sana. Baada ya jana ile kufungwa goli tatu, tumesikitika sana kwa nini wamejitoa wenzetu. Na sisi nia yetu iwe ya Simba na Yanga.
Shabani, ukizungumza kwamba mwamuzi jana amewabeba Young Africans, kumbuka nao wanalalamika mwamuzi kalikataa goli lao. Ngoma jana ilikuwa matuta jana.
Kwani dada, penati sawa, ile penati. Hamna wachezaji wanakosa penati.
Goli jana walifunga.
Goli liko wapi?
Likakataliwa.
Lile goli alifunga Depo. Sasa ile si nani offside?
Wasema wamenyongwa jana.
Sasa wamesema sababu amefungwa, lakini ile offside. Wamenyongwa kwa sababu wanasema wamenyongwa kwa sababu amefungwa, lakini ile offside. Na aloiona ile offside alikuwa clear kabisa kibendera. Kibendera alikuwa sehemu yake sahihi ya msimamo. Au ndo alitaka mipango tena iende peleko zidi kuendelea. Inaonekana yule kibendera yule hawakumuona. Sababu kibendera ndio aloiona ile offside. Na yeye ndo alikuwa sehemu sahihi. Sasa kama anataka misingi haya tuna hapa lile goli 3-3.
Matuta.
Ipigwe penalti.
Na Diarra.
Na goli kipa yenyewe Diarra mbovu yule. Anafanya hivi. Utasema labda anaomba samani. Magoli yote anafanya hivi, anampita hapa.
Shabani, ni kama Diarra huwa hapendi kufungwa, kwa maana alivyofungwa goli la kwanza ni kama lilimtoa mchezoni zaidi.
Akili yake. Ujue Diarra leo analazimishwa kucheza. Lakini mimi niseme inaonekana kama analazimishwa kucheza kwa sababu ndio si mfalme wao, lakini namuona kabisa ni mchezaji ambaye hayuko tayari kucheza kwenye ile timu. Yaani ni mtu ambaye anacheza ili mradi liende. Umeelewa? Sababu hata magoli yalofungwa. Magoli yote udhaifu wake mwenyewe. Kama goli la kwanza kapigwa hapa. Kachuchumaa goli. Hawa walioni hilo. Haya, lingine mimi nasema magoli yote yalofungwa vile hawamsemi kwa sababu anamuogopa. Angekuwa Nondo sasa, Bakari Nondo. Na lile goli la tatu Baka mbona hawamsemi? Nondo wamemshambulia mpaka wazazi wake wametukanwa. Sasa mbona Baka hawamsemi? Sababu Boko na yule Baka katoa assist ya kichwa. Alafu yule nani yule Kitambala bora kapigwa tisa nani kichwa mtelezo bamia. Kichwa bamia mtelezo ta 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 ta. Basi ile goli linavyoenda yani kama mlenda ushakula ule ugali na mlenda wa hivi. Na ndo kichwa cha Kitambala bora. Yaani ile bamia ile, unajua ile bamia ile, Diarra anaangalia, yule Nondo anaangalia, ngoma inateleza bamia, inateleza bamia. Si unajua bamia ukizungusha ile lazima ule uzungushe. Ndio lile goli lilivyoingia. Jana mpigwa kichwa bamia. Lakini mimi niwaambie ndugu zetu. Jana tunaonea huruma amelala hoi, wamekula vichwa vitatu.
Kwa maana jana game ilikuwa tough ukizingatia goli 4 kwa upande wa Young Africans na Azam, ukizijumlisha zote goli zimefungwa kwa kichwa.
Nusu finali ya ovyo, magoli matano nusu finali moja.
Wanasema mechi ilikuwa tough sana.
Yaani huku unafunga huku tena huku unafunga. Goli zile bidi afungwe mmoja.
Na historia ikawa goli za vichwa
Za vichwa tu, jana vichwa tu, watu walikuwa wanakula vichwa tu. Sema kichwa cha mwisho kile mimi ndo nimekipenda. Kichwa mtelezo bamia.
cha Kitambala.
Kitambala bora bamia. Alafu ile assist yenyewe je ya kichwa ya Ibrahim Bacca. Na wala watu hata wasemi kama vile kafa shoga. Tunajua shoga akifa watu waongei. Lakini angekuwa ndugu yangu Nondo sasa wa Tanga. Huyo Simba huyo. Sakoplo. Kaeka kichwa hapo watu wameweka kichwa bamia.
Ni kama Simba mnaogopa Azam, mlikuwa mnataka zaidi Young Africans. Azam ni kama amekuwa akiwapa game tough zaidi.
Hatuogope Azam. Kuna watu wanaongea wametufuata mpaka Bunju na mabasi.
Mmekuwa watemi mechi za Azam.
Azam mechi yetu ya mwisho tumewafunga, mwamuzi kawaokoa. Tena kwake Chamanzi. Na tumewakanyagia mwingi. Na wamefanya vurugu nyingi, wametuzuia mazoezi na mazoezi hatujaenda, mambo mengi kibao wamefanya. Lakini pia tumeenda, wewe mwenyewe umeona ule mpira. Wamshukuru yule Arajiga. Sasa Azam sisi tunaenda kuwaonyesha. Sisi Azam hatusumbui.
Rekodi tu labda watu wanaziona labda za ovyo. Kwenye ligi hii nimelisikia lile kubwa jinga lile bonge bonge lao lile. Ligi hii Azam Simba kafungwa na Azam. Simba gani ya Joshua Budo? Wewe ushakutana na Simba ya Libasa Gay? Wewe hivyo ushakutana na Simba ya Libasa Gay? Sisi tuwaambie Azam tunataka fainali. Yoyote alitaka ingia, lakini roho yetu kabisa ilikuwa nyuma mwiko kwa sababu kelele nyingi. Na dabi zetu tushacheza tatu, zimebaki mbili zitimie tano. Moja hii kakimbia. Moja refa akabeba. Ingine tumemfunga, ingine kachomoa. Makee zake sasa hivi kuchomoa tu. Ukiweka anachomoa, yeye anachomoa tu. Yaani anachomoa tu. Sasa hii style ya kuchomoa sasa ikamfundisha nani yule bwana? Mage wao wanachomoa tu sasa hivi. Ila tuwaambie tunawahitaji kwenye ngao ya jamii. Vizuri sana. Tena ngao ya jamii na ndo balaa kiama. Mchezaji wenyewe Damalo. Subiri uone.
Sasa hivi nguvu kubwa inahamishwa kwenye NBC Premier League. Michezo miwili hivi sasa. Young Africans ana mitatu, ana Azam, ana JKT pamoja na TRA. Pengine unaona mtani akidondosha alama pengine hapa katikati kwenye ligi yetu iliyosalia.
Sisi tunachohitaji football ichezwe. Mtu akishinda kihalali sisi hatuna shida. Kupoteza ubingwa au kutobeba ubingwa kihalali, mtu akibeba, roho zetu zimenyoka. Hatutaki figisu katika hizi mechi. Wana mechi tatu na si mechi tatu. Kila mtu kabakiza mechi tatu. Kila mtu ashinde mechi zake kwa uwezo wake alokuwa nao. Tumesikia tetesi na wenyewe wameongea mipango kwamba wanataka kufanya mipango FA yashinde Azamu, ya ligi yashinde wao. Tunafunga kamera kila sehemu. Na ndo mipango yao. Ila si tutuambie mechi yao tutaiangalia kwa jicho la nne. Na waamuzi waangaliwe kwa jicho la nne, wasituharibie mpira. Leo Tanzania mpira wetu unashuka, umeona Cape Verde. Tulikuwa tunapiga piga hapa Cape Verde. Kwa sababu wamenyooka. Umeona Cape Verde World Cup mechi yao umeona jana usiku. Sasa watu watengeneze mambo ya kunyooka, na sisi tunataka football kama tushangilie World Cup Cape Verde kaenda, sisi tusiende kama nani. Lakini yote kwa sababu ya hawa jamaa hawa, mipango mingi. Mipango mingi. Uchezo wa mpira, sio umesajili Depo. Acha Depo afunge kwa uwezo. Beki wako wewe si Baka Koplo, acha Koplo afanye kazi yake Koplo. Lakini mbona Koplo vurugu nyingi? Vipi? Unaona ni Shandorock. Ana shida mtu wa watu. Taratibu atoke jasho na nini, ukija unachukua anaanza na anaweka pepe. Ukija anachukua anaweka, wala akabi wala mpigi mtu roba. Baka sasa. Vurugu moja nini? Sasa huo mpira sina ndo hatutaki. Tunataka mechi hizi tatu ziishe zikiwa salama, hata tupate matokeo. Ila niwaambie wana Simba, tuna mechi nne. Tukiwini zote tunakuwa mabingwa wa vikombe viwili. Tushikane nguvu moja. Mechi tatu za ligi, mechi moja ya NBC ya finali.
Mechi tatu za ligi za kwa upande wa Simba unazionaje?
Mechi tafu, mechi tafu. Kwa sababu timu tunazocheza nazo kuna mmoja kashashuka daraja, lakini Mtibwa bado anataka kujikwamua, lakini mwingine tunaocheza naye ndugu yao, familia damu moja. Yaani ukienda kupima DNA damu ya Singida Black Star na Singida na damu ya nyuma mwiko mbele no, basi hiyo damu zinaenda zinafanana. Kwa hiyo mechi yetu na Singida itakuwa ngumu. Lakini sisi tunachohitaji mechi nne tushinde, na tukishinda mechi nne hizo sie mabingwa. Umeelewa bwana? Tukishinda mechi nne hizo si mabingwa wa vikombe vyote viwili, cha ligi na pamoja NBC.
Kwa maana hivyo unataka mashabiki wa Simba washikamane kuelekea kwenye
Tushikamane, tuseme nguvu moja ina thamani kubwa sana.
Shabani, unaona ni kama ukizungumza hivyo ni kana kwamba mashabiki wa Simba ni kama wana vikundi vikundi.
Tunakumbushana ni wajibu. Hata kwenye ibada wanakumbushana, lakini ibada kila mwanadamu anajua ibada Ijumaa msikitini kwa si Waislamu kwa siku tu ni swala zetu hizo tano, lakini azana lazima iadhiniwe. Kanisani lazima kengele igongwe, sio kama kwamba watu hawajui, ila kukumbushana. Kwa hiyo hata katika nguvu moja hatuna makundi. Hatuna Simba makundi hakuna. Wote tuko pamoja. Ukiona mtu kanunua anaongea over au yuko pembeni, huyo njaa zake.
Mtazamo
Sasa wale watu wa njaa si tuwaache kama walivyo. Ila wenyewe ni Simba wote nguvu moja, ubaya ubwela. Ndio wana njaa zao.
kuna watu wana njaa.
Mtu anakataa mashabiki, anakama mashabiki hata usipenda uwanjani timu inashinda hawana thamani. Leo mkate mshabiki wa mpira kweli leo, wakati duniani kote watu wanasafiri kufuata timu zao kweli. Sasa hao ndio wale majaa njaa machawa.
Wanaenda kutumwa upande wa pili, mradi ionekane sisi tuna mvurugano, timu yetu iharibu. Ila sisi tuwaambie, sisi tuko nguvu moja. Nimeona Mbeya nguvu moja, nimeona Arusha nguvu moja, na nitaona Morogoro nguvu moja. Nguvu moja. Tuhakikishe mechi zote tunapata matokeo, then tusubiri. Kwenye mechi nne tukishinda zote, kombe moja tupata tayari tunakuwa tushabeba. Ingine tunaenda kusikilizia sasa huko NBC.
NBC.
Lakini tukishinda mechi zote nne basi si mabingwa.
CRDB mmebeba? CRDB.
Ya jana Federation. Tukishinda katika mechi nne na Federation ipo finali. Tukishinda mechi zote nne si tunachukua lile kombe moja. Hizi tatu ndo tunasikilizia sasa hizi mechi tatu.